Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Nimlete nisimlete?
Mlete.
Nimlete nisimlete?
Mlete kabisa.
1, 2, 3.
Aha. Hey, hey, hey.
Studio, come on, come on. Namna hiyo. Nisikie kelele za shangwe.
Ngoja nikwambie kitu vizuri. Mungu akusaidie upate.
Ongeza tena shangwe. Watu wa sisikii shangwe.
Kitu. Sema. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Kitu. Nikwambie kitu wewe. Kitu. Mke mwema anatoka kwa Bwana, ndo hata neno linasema piga goti, omba sana, mpate mnayeendana. Ukipata kimwana ambaye hatoki kwa Bwana, utapata tabu sana, maana huyo hamjaendana. Kweli ni mzuri wa kutisha, rangi yake inaita, akipita analeta rangi nzuri ya Mombasa. Katinda nyusi kabandika kucha, hawezi kufua wala kupika, anapenda sana out weekend samaki samaki, kila saa yuko insta kwenye magrupu anachati, kulima shamba au kufuga samaki, mambo ya kazi mwanamke hataki, yeye na starehe, pesa zinatoka wapi? Huyo si mke wa kujivunia, kienda kichwa kichwa ndugu yangu utaumia. Hawana utu, wanapendaga vitu, mapenzi kwa tajiri hawampendi kapuku. Mwanamke mwenye business plan, hata kama ana shepu muweke ndani, luka njia waambie kwa elimu, hata kama mabolo watoto nyumbani. Twende twende twende. Kitu kitu nikwambie kitu wewe.
Yeah.
Kitu kitu nikwambie kitu.
Yeah.
Wanaume wote mnasikia
Nikwambie kitu wewe.
Kitu kitu nikwambie kitu. Kitu kitu.
Mikono juu namna hii, mikono juu, mikono juu.
Kitu kitu.
Uzuri wa mwanamke ni sura na tabia, hata maandiko yanavyotuambia. Abigaili alikuwa ni mzuri kichwani na pia kichwani ana akili.
Ndio, lazima uwe na akili, maana kwenye ndoa akiwa vizuri
Mke ni mshauri, kichwani lazima mwende mbali.
Ndio, lazima uwe mbali.
Uzuri wa akili ni sawa na kidali cha dhahabu puani kwa nguruwe, huyo sio fahari kwa mumewe, lakini lazima aombewe. Unamkuta mwanadada anapenda nasa tu, mwili nzima kajicho la tatu, vitu vyake vya gharama za juu. Ukimwambia unampenda siku ya kwanza anaanza mizinga, anataka umnunulie ndinga. Shtuka, hapo ni majanga. Tafuta mwanamke mwenye business plan, hata kama ana shepu muweke ndani. Rukia waambie kweli, hata kama mabora wa watoto nyumbani. Mikono juu namna hii, haya.
Nikwambie kitu,
Kitu kitu, nikwambie kitu wewe.
Kitu kitu,
Nikwambie kitu,
kitu kitu,
nikwambie kitu wewe. Kitu kitu, nikwambie kitu.
Kitu kitu,
Nikwambie kitu wewe.
Natoa pongezi kwa wanawake wote ambao wanajituma na kufanya kazi, ambao hawamgeuzi mwanaume kama mtaji. Oh, nikwambie kitu. Malkia wa nguvu, fanya kazi, jitume. Safi sana. Twende. Kitu kizuri kinapendeza, kinatia moyo.
Inapendeza, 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 inapendeza. Wangapi mko tayari kwa habari njema? Wangapi mko tayari kwa habari njema?
Yeah!
Wangapi mko tayari kwa habari njema? Mwambie jirani yako, sitaki habari mbaya,
Nataka habari njema.
nataka habari njema. Twende habari njema.
Yeah.
Hallelujah.
Twende. Twende wote.
Hizo habari mbaya sizitaki.
Hey.
Hizo habari mbaya sizitaki.
Sizitaki.
Nataka habari njema.
Habari nzuri tu.
Habari njema. Sitaki habari mbaya. Habari mbaya. Nataka habari
Chuki usithubutu, ulazimisha vitu iwe marufuku, usiingilie vita isiyokuhusu. Hivi ni vita kati ya Mbasha na Mshenga, usikae kati kama leo ameshika kipenga. Nipe habari njema yenye kuponya wagonjwa, ya kwamba mgumba kashika mimba, isome namba, ondoa habari zisizojenga. Ati dada fulani katoa mimba. Nipe habari nzuri, mhubiri mashuhuri kabarikiwa gari na kajumba kazuri. Usinipe habari za kuniletea stress. Mungu alikuwa nami ndo maana nilishinda kesi. Hivi sasa mimi ni bachelor na sina wasiwasi, nahubiri injili na napiga mitikasi. Habari za machungu kwangu hazina nafasi. Miguu yao ni mizuri wanaoleta habari njema mtaani. Miguu yao ni mizuri wanaoleta habari njema mlimani. Habari mbaya inavunja moyo, habari njema ni meno kwa kibogoyo. Hizo habari mbaya kawape mafarisayo. Nipe habari njema kwenye kilimo na ufugaji, kwenye kununua hisa, nataka niwe mwekezaji. Sitaki habari za kizushi, Mungu kaamini mtumishi. Nipe habari iliyosheheni uzuri wa Mwokozi.
Hizo habari mbaya sizitaki, hizo habari mbaya sizitaki, nataka habari njema, habari njema, sitaki habari mbaya, habari mbaya, nataka habari njema, habari njema, ondoa habari mbaya, habari mbaya.
Habari njema, habari njema, ondoka, ondoka,
Asubuhi na mapema watu wanagonga geti kuleta habari za magazeti ambazo zina malengo ya kunijengea chuki, purukushani, ukosefu wa amani, zisizo na mashiko kwenye imani.
wanafiki shindwe.
Habari hizo peleka kwa wapagani. Nipe habari njema yenye kujenga akili, kama vipi tukahubiri Injili, kama huwezi kuhubiri nipe habari ya ujasiri ya mali, nipate mbinu ya kutafuta shekeli ili niwe na nguvu ya kusukuma Injili. Umbea mwenzenu siuhitaji na mambo mengi, sina muda wa kusikiza habari zisizojenga. Nipe habari njema, watakapata mchumba au fundi wa Yesu kajenga vyumba vitatu, nyumba yenye varanda, ili nipate kazi ya kujenga. Usinipe habari ya watu wasionipenda, nipe habari njema, sitaki habari mbaya. Habari njema ya kutembeza vilema sio habari mbaya, sifanye na nisema vibaya. Ah, hiyo nakataa.
Habari njema,
Habari njema, sitaki habari mbaya, habari mbaya, nataka habari njema, habari njema, ondoa habari mbaya, habari mbaya, nataka habari njema, habari njema, sitaki habari mbaya, habari mbaya, nataka habari njema, habari njema, ondoa habari mbaya, habari mbaya.
habari mbaya sizitaki. Habari njema, ondoka, ondoka. Yeah. Sitaki habari mbaya, nataka habari njema. Habari mbaya rudi nazo kwenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Nataka
Bwana Yesu asifiwe.
habari njema,
Tunataka habari njema, hatutaki habari mbaya. Amen.
Haleluya. Rima mama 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 sika. Shanda raba baba baba sika. Rika kaka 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 kaka. Shanda raba baba baba baba. Rima mama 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 sika. Shanda raba baba baba sika. Rika kaka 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 kaka. Shanda raba baba baba baba. Hatukufanya vita hata kumwaga damu ili kuishinda dhambi. Vita vya roho tunapigana kwa maombi, maana mengine huwezi kustahimili endapo ukiyakabili kwa hizi akili za mwili. Watu wamekukataa, omba upate kibali. Maombi yana nguvu ya kubadili kila hali. Kama Joshua alivyosimamisha jua siku tatu akawapiga adui zake akakimbia. Kama Eliya mpaka akaliona wingu. Kama hujaona unachotaka usiache kumwomba Mungu. Iwe kwa nguvu au omba taratibu, maana Mungu anasikiza hata dua za mabubu. Kama Yona ndani ya tumbo la samaki akaomba na kusikika bila kipaza sauti. Uwe mfungwa au mgonjwa mahututi, sema sitakufa bali mimi nitaishi. Omba lima mama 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 sika shanda raba baba baba sika rika kaka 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 shanda raba baba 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 lima mama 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 mikono jamani. Yeah. Prophet Bashando, unapomwomba Mungu kabla hajaleta jibu, huwa anaacha kwanza litangulie jaribu. Yesu.
Alifunga siku 40 nyikani, mchana na usiku, kati ya wanyama mwituni. Siku anashuka chini akakutana na shetani. Kumbuka hata Musa alipopanda mlimani kwenda kukabidhiwa na Mungu amri 10, huku chini kusanyiko likiongozwa na Haruni wakamwasi Mungu kwa kuiabudu miungu migeni. Unapoomba mambo yakaharibika, au rafiki zako wote wakakugeuka, usiache kuomba, endelea bila kuchoka. Omba Mungu akupe ndoa, ghafla mchumba amekuacha. Omba basi, umeomba kanisa kuongezeka, unashangaa hata wachache walioko wanaondoka. Omba umeombea mtu mpaka umempaka mafuta, badala ya kupona unapewa taarifa amekufa. Omba mwenye haki ataishi kwa imani, moyo wake ukisita sita kuwa radhi naye. Maombi ya mwenye haki yanafaa sana, haswa akiomba kwa bidii. Omba rima mama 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 sika. Omba shanda na baba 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 sika. Omba rika kaka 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 kaka. Omba shanda ra baba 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 baba. Omba rima mama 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 sika. Omba shanda ra baba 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 sika. Rika kaka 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 kaka. Omba shanda ra baba baba baba. Hatukufanya vita hata kumwaga damu ili kuishinda dhambi. Vita vya roho tunapigana kwa maombi, maana mengine huwezi kustahimili endapo ukiyakabili kwa hizi akili za mwili. Watu wamekukataa, omba upate kibali. Maombi yana nguvu ya kubadili kila hali. Omba kama Joshua alivyosimamisha jua siku tatu akawapiga adui zake akakimbia. Omba kama Elia mpaka akaliona wingu. Kama ujiona unachotaka usiache kumwomba Mungu. Omba iwe kwa nguvu au kwa taratibu, maana Mungu anasikiza hata dua za mabubu. Omba kama Yona ndani ya tumbo la samaki akaomba na kusikika bila kipaza sauti. Omba uwe mfungwa mgonjwa mahututi, sitakufa bali mimi nitaishi. Mama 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 sika shanda la baba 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 sika rika kaka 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 shanda la baba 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 rima mama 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 sika shanda la baba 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 sika rika kaka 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 shanda la baba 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 rima mama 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 sika shanda la baba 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 sika rika kaka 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 shanda la baba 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 rima mama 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 sika shanda la baba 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 sika rika kaka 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 shanda la baba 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 baba. Sema Yesu, sema Yesu, sema ye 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 ye, sema ye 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 ye, sema Yesu. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, yeah, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, yeah. Rima mama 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 sika shanda la baba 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 sika rika kaka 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 shanda la baba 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 baba. Doze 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 doze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Yesu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, mitume, manabii, wainjilisti, ndugu zangu na marafiki zangu. Unajua tukiwa tunaimba nyimbo za aina hii, usipotusikiliza kwa makini unaweza ukatufananisha na wahuni, lakini ukitusikiliza kwa makini utajua ni watu wa mbinguni wametumwa kuwasaidia wahuni wabadilike. Huu wimbo mgeni rasmi nimeupata nikiwa nimetoka kwenye maombi ya siku 90. Kuna wakati maisha yalikuwa hayaeleweki, maisha magumu. Ukienda kwa watu kuwapiga mizinga wanakuona mvivu. Kila sehemu unaoenda unaonekana kama vile hauna maana tena. Kwa tumaini kwa binadamu likapotea, moyo wangu nikaugeuza kwa Mungu. Haleluya. Na nikadhamiria kwamba ni bora nife nikiwa naomba kuliko kuishi nikiwa nadhalilika. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu mrembo yule pale. Msogea hapa. Njoo. Mama, mama, mama huyo,
Mama, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama.
mama yetu we, anapendeza. Haleluya. Kwanza nishikie 10,000 yangu kwanza hii, nisije nikaigawa.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mke wangu. Nimepitia nyakati ngumu sana kwa umri wake na umri wangu. Ni mabinti hawa wa mjini hawa machakaramu wangekuwa wameshanikimbia. Lakini wakati namwambia tunaingia kwenye maombi kumtafuta Mungu, mimi nilikuwa naomba, yeye ikifika jioni ananiandalia uji wa kufuturu. Kwa muda wa miezi mitatu nimemaliza maombi kwenye mwezi wa tatu ule, sasa siku ya 90, na kodi ya nyumba imeshaisha, nadaiwa miezi miwili. Nikarudi tena kwenye maombi, naye akaniambia kuna vitu vimeisha ndani. Nikasema sasa nataka ni apply. Nimeshamuomba Mungu, je, Mungu anajibu? Nikasema na apply imani yangu kwa kumuomba Mungu. Nikamwambia Mungu nahitaji unilipie kodi, Mungu nahitaji. Nikashangaa nimepigiwa simu na rafiki yangu mmoja, ni tajiri, akanitumia shilingi milioni 1 bila kumuomba. Sasa ile raha ya kupokea hela ambayo sijaiomba ndio nikajisikia na nena rima mama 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 sika shandara baba baba sika rika kaka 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 kaka. Na tangu siku hiyo nikasema nitakuwa mwakilishi wa Yesu kuwaambia vijana wenzangu, rafiki zangu, kuambia ndugu na jamaa zangu kwamba Mungu yu hai na Mungu anaishi. Yesu yu hai na Yesu anaishi. Baada ya hapo milango mikubwa sana ilifunguka. Ndio maana nikiwa na wimbo siimbi kuentertain, naimba kufufua vyote vilivyoko ndani yangu. Muombe Mungu sana, mtegemee Mungu sana. Mambo yanapokuwa magumu, kabla ya kufikiria nimpigie simu mheshimiwa fulani, mpiga magoti, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kukuelekeza hadi sehemu ya kukopa. Aliwaambia wana wa Israeli, nendeni kwa Wamisri mkachukue dhahabu. Ana uwezo wa kukuambia nenda sehemu fulani utapata pesa. Ukienda bila maelekezo yake utadharaulika, utatukanwa, utanyanyasika. Kwa hizi nyimbo tunaziimba ni prophetic. Mungu amefanya kwenye maisha yetu. Na kama Mungu alifanya kwenye maisha yangu, kabla sijaenda kwenye kusoma risala, nataka nikutamkie na wewe kitu mbele ya hawa watu wote, ili kikitokea wajue Bashando ni nabii. Sema amen. Ujio wako hapa sio wa kawaida. Kitendo cha kukubali kuja hapa, kiwango chako cha kikazi kimepanda. Utakuwa unapiga simu watu, nenda hivi nenda hivi, wanakusikiliza. Kuna watu watakuwa na ripoti kwako, tena kwa uteuzi wa rais. Nasema nikiwa kama nabii na nasema hadharani. Haleluya, Bwana asifiwe. Haujaja hapa kwa hasara, umekuja kwa faida. Kwa mara ya kwanza umekutana na nabii anayechana. Haleluya, haleluya. Hata nyie ambaye mmekuja, tungekuwa na watu wengi sana leo, lakini wengine wameogopa mvua. Lakini Mungu ana kawaida ya kupima moyo wa mtu. I prophesy to you, maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo. Kwa tunachokifanya hichi ni huduma, na tunahudumia vijana, tunahudumia watu. Unajua hata wahuni wao wanazeeka, hata muhuni wao wanazeeka, na wakizeeka wanajiitaga mabaharia. Kwa injili yetu sio kwa vijana tu, hadi kwa mabaharia, wale wazee wa miaka 60 na hawana hata pa kulala. Tuna lugha ya kuwafikia na kuambia Yesu ni Bwana, Yesu ni mwamba, Yesu anaweza, Yesu anatosha. Sasa juzi Mungu amenipa pia ujumbe wa kuwaongelea watumishi wa Mungu, wachungaji. Nikisema wachungaji namaanisha mitume, manabii, watu wote wanaohusika na huduma. Naomba tafadhali, naomba mketi. We mke wangu kaa hapa, usiende kuketi. Alafu piga na picha nzuri kabisa. Amen. Watu wajue nimeoa, sema amina. Nimepata wito wa kuimba wimbo kwa ajili ya wachungaji, sababu nimetafakari maisha ya wachungaji, nimetafakari mateso wanaopitia wachungaji, nimetafakari manyanyaso wanaopitia wachungaji. Mwaka 2021 nimesimama mahakamani kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 6 kwa ajili ya kulitetea kanisa. Kuna mtu mmoja alikuwa hataki kanisa jirani yake.
Kwa anatumia nguvu yake ya uchumi kulinyanyasa kanisa na anawacorrupt watu kwa uchumi wake. Sasa ukija kuangalia watumishi wa Mungu wanaambiwa mnapiga kelele, mnatupigia makelele, na yale ni maombi, lakini hapo pembeni unakuta kuna baa lakini haibugudhiwi kwa lolote. Kwa nikasema, na Mungu akaniruhusu kwamba nisimame kuziongelea changamoto za wachungaji, na hiyo ndio maana ya jina la Mapito ya Mchungaji. Amen. Kuna watu wameuza magari yao, kuna watu wamechukua diada za watoto wao kwa ajili ya kulipa kumbi za kulipia kanisa. Wanafanya kazi ya Mungu kwa mateso. Nadhani hawa watu ni watu wa kuheshimiwa sana, kwa sababu hata amani ya taifa letu inatokana na maombi yao. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza kwenda kuketi. Mungu akubariki. Na nyie mnaweza mkaenda kuketi. Bwana asifiwe. Naomba nisome risala kwa mgeni rasmi Dr. Ernest. Kwa wale ambao tumewatangazia kwamba atakuja waziri wa ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, na hamjamuona hapa Mheshimiwa George Simbachawene, ni kwamba mheshimiwa amepatwa na dharura. Kuna kazi amepewa ya kufanya Dodoma kule, ameshindwa kutokea. Amefanya juhudi sana za kuja lakini imeshindikana. Lakini ili asituache peke yetu, ametuma mwakilishi wake ambaye ndio Dr. Ernest. Huyu ni mkuu wa chuo cha utumishi wa umma ambaye yuko chini ya chuo cha utumishi wa umma Tanzania. Makofi kwake jamani. Anaitwa Dr. Ernest Mabonesho. Kwa tuko na mtu mkubwa anayemwakilisha waziri. Tuko na Simbachawene kupitia Dr. Ernest. Atakayoyaongea hapa ataongea ya waziri. Chochote atakachokifanya hapa atakifanya kwa kumwakilisha waziri. Bila kupoteza muda, naomba nisome risala yangu ndiyo kwa nimeiandaa kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, waheshimiwa viongozi wa dini, maaskofu, mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, walimu, waheshimiwa viongozi wa kisiasa, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa Zangina akimwakilisha Mheshimiwa Ali Bananga, katibu wa itikadi na uenezi mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, waimbaji wa nyimbo za Injili, wainjilisti, waandishi wa habari mlioko hapa, pamoja na watu wote mliohudhuria uzinduzi huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza namshukuru Mungu sana kwa kutuweka hai mpaka leo hii, lakini pia nakushukuru sana wewe kwa kuitikia wito wa kuhudhuria tamasha hili la uzinduzi wa albamu ya Mapito ya Mchungaji. Kwangu mimi nimeipokea hii kama heshima kubwa sana, na heshima hii si ya kwangu pekee, bali ni heshima kwa wanamuziki wa Injili, hususan wanaoimba gospel hip hop kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, mziki wa gospel hip hop ni sehemu ya historia yangu ambayo siwezi kuikwepa, kuificha wala kuifuta, kwa sababu hii ndio huduma ya kwanza kabisa iliyonitambulisha katika ulimwengu wa Injili. Nakumbuka mwaka 2002 wakati naingia kanisani, sikuwa na kitu chochote cha kunitambulisha wala cha kunipa heshima zaidi ya kipaji changu hichi cha kughani mashairi. Na mbaya zaidi, niliingia kanisani katika hali ya unyonge, udhaifu na umaskini, ambapo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya walezi wangu wa kiroho, Askofu Danstan na ule Maboya pamoja na mchungaji Imelda Maboya kwa kunipokea kwa jinsi nilivyo na kunilea. Miaka 8 baada ya kujifunza ndipo kipawa changu kilianza kunitambulisha katika kanisa na kunipa heshima kwa baadhi ya watu walionielewa. Japokuwa bado upinzani ulikuwa ni mkubwa sana, maana wengi tulioimba aina ya muziki huu wa hip hop tulionekana kama vijana wanaoleta utamaduni mgeni ndani ya kanisa Lakini namshukuru Mungu aliendelea kusimama nasi hadi leo hii tumefika hapa ambapo mziki huu wa gospel hip hop umeanza kuheshimiwa na kupokewa kama huduma, ambapo kila siku wanazaliwa vijana wapya wanaofanya mziki huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wote wa makamu yangu ambao tulikuwa tunaimba pamoja mziki huu wa hip hop, leo hii ni wachungaji, ni mitume, ni manabii na wengine ni viongozi serikalini na kwenye vyama mbalimbali. Kwa mfano halisi tunaye hapa Lungu la Yesu ni mchungaji, tunaye Peter Banzi ni mchungaji, tunaye Apostle Nick ni mchungaji, tunaye Godfrey Tumaini ama G maarufu ni mchungaji. Hawa wote tulianza kuimba nao hip hop tukionekana wahuni, kumbe ni Mungu alikuwa anatuandaa kwa ajili ya kazi yake. Hivyo basi itoshe kusema kuwa hip hop ni aina ya mziki unaoandaa vijana kwa ajili ya kuongoza. Hili nilichomekee, halipo kwenye risala, lakini nilichomekee. Hata huko duniani wanamziki wengi wa hip hop wengi ni viongozi. Ukiwaangalia kina Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu alikuwa mbunge wa Mbeya pale, Joseph Haule alikuwa mbunge wa Mikumi, kina mwanafalsafa ambaye sasa hivi ni waziri, hao wote wamepitia kwenye hip hop. Kwa hiyo ni aina ya mziki unaowaandaa watu kuwa viongozi, na ni mziki ambao unatakiwa kutiwa moyo sana. Mimi binafsi nimekuwa nikitumia mziki wangu kama jukwaa la kufikisha ujumbe unaotaka uifikie jamii, na kwa njia hii nimeweza kupata marafiki wengi na maadui pia. Maana katika uimbaji wangu huwa sichagui maneno ya kuwapamba watu, maneno ya kuficha choyo, bali natumia kipaji changu kama njia ya kufikisha ukweli unaostahili kuifikia jamii. Kutokana na misimamo hiyo, haikuwa rahisi sana kukubaliwa na kila mtu, lakini namshukuru Mungu sana kwa kuwa amenisimamia na kunilinda mpaka sasa nimefika katika kiwango hiki cha kukubaliwa na kuheshimiwa hadi na watumishi wa Mungu wale wenye misimamo mikali ya kiimani. Naomba hapa napo niongezee nyama kidogo. Ukifuatilia mikutano ya Arise and Shine Operation Washataa inayoongozwa na mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa, miongoni mwa waimbaji wote anayeimba hip hop utamkuta Bashando naye yuko pale. Kwa hiyo ni heshima ya kipekee ambayo siichukulii kama jambo la kawaida. Mheshimiwa mgeni rasmi, safari yangu ya muziki imenifanya niamini neno iliyoandikwa ndani ya Biblia katika kitabu cha Methali 17 mstari wa 8 kwamba kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, na kila kigeukapo hufanikiwa. Hatua ya kwanza kubwa ya mafanikio ya kipawa changu ni pamoja na hii ya siku ya leo ya kukutana na kukaa meza moja na wewe kama serikali. Naomba hapo makofi kidogo. Pamoja na viongozi wa dini, huku tukishuhudia uzinduzi wa albamu hii. Hii hatua kubwa na ni mlango ambao umefunguka hata kwa wana hip hop wenzangu waliojitokeza leo kuja kunisapoti kama mwana hip hop mwenzao. Naamini kesho wakikuita kwenye matamasha yao utaenda na utawasapoti, kwa sababu hawa sio wahuni, ni watumishi wa Mungu. Naomba nitumie nafasi hii kuiomba sana serikali itushike mkono, maana kupitia vipaji vyetu tunaweza kuleta mapinduzi ya fikra na kutengeneza jamii yenye uzalendo kwa nchi na pia yenye hofu ya Mungu. Mheshimiwa mgeni rasmi, miongoni mwa vitu ambavyo ninyi kama serikali mnapaswa kuvizingatia na kuwa navyo makini ni pamoja na muziki, haswa miziki hii ambayo maadhi yake yanalenga moja kwa moja kuzungumza na vijana. Hii ni miziki ambayo inaweza kujenga taifa au kulibomoa taifa kwa haraka mno. Kwa hili nitoe pongezi za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kwa umakini wao wa kuzuia nyimbo zenye viashiria vya uchochezi, kupandikiza chuki kati ya wananchi na serikali yao, nyimbo zenye lugha zisizofaa na kadhalika. Hii inaonyesha dhahiri kuwa serikali inatambua nguvu ya ushawishi wa muziki, na ipo mifano hai katika nchi kadhaa kama vile Madagascar, ambapo Andry Nirina Rajoelina ambaye alikuwa ni DJ wa muziki, na kupitia ushawishi huo mwaka 2009 alifanikiwa kuichukua nchi ya Madagascar kutoka kwa Marc Ravalomanana aliyekuwa rais kabla yake. Kwa muziki hasa unaozungumza na vijana ni mziki wenye nguvu unaopaswa kuangaliwa kwa jicho la tahadhari. Lakini pia wapo wanamuziki kama akina Miriam Makeba wa Afrika Kusini, Angélique Kidjo wa Benin, Lucky Dube wa Afrika Kusini na wengine wengi ambao nyimbo zao zilitumika katika kutafuta ukombozi wa mataifa yao kutoka kwenye mikono ya wakoloni. Na hata hapa Tanzania tunao wanamuziki kama Professor J, Joseph Mbilinyi Sugu, tunaye Rose Muhando, kina Mr. Nice na wengine wengi ambao ushawishi wao umeweka alama kubwa kwenye muziki, na kupitia vipaji vyao wameweza kututengenezea wengine njia ambayo imesababisha mziki uwe ajira. Huu ni ushahidi tosha kuwa mziki sio kitu cha kupuuzwa, bali ni kitu cha kuzingatiwa na kutumiwa sana katika kampeni za kujenga nchi. Kutokana na haya, mimi binafsi ninaijua nguvu ya mziki, na ndio maana ninatamani sana kuutumia mziki wangu kama sehemu ya kulijenga taifa langu la Tanzania. Na katika harakati hizi nimeona kuna haja kubwa ya kuiomba serikali kusimama na kudhamini wanamuziki wazalendo ambao nyimbo zao zinazungumza moja kwa moja na vijana, ili waweze kutoa elimu ya kizalendo pamoja na kukemea mambo maovu ikiwemo vitendo vya kishoga, usagaji, mimba za utotoni, siasa chafu za kuharibu nchi, wizi, matumizi ya dawa za kulevya na kadhalika. Na isiishie kudhamini tu, bali itoe maelekezo hata katika vyombo vya habari kutoa kipaumbele kwa nyimbo zenye maudhui ya kutoa elimu, kujenga nchi na kulinda maadili ya Mtanzania. Lakini pia vyombo husika vijitahidi kudhibiti rushwa katika muziki. Na hapa kuna haja ya maofisa wa TAKUKURU kuanza kuimba kama wanamuziki wa kawaida, ndipo atagundua rushwa ndogo ndogo zilizojificha katika kiwanda cha muziki. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ninayoyaongea ni mambo yanayohitaji kujitolea sana, lakini si mbaya endapo wale wanaojitolea wakishikwa mkono ili waweze kufanikisha mipango yao yenye nia njema. Kwa mfano, mwaka jana tarehe 1 Septemba mwaka 2022 hadi tarehe 31 Oktoba 2022, kwa kushirikiana na kikundi cha Umoja wa Huduma za Kitume na Kinabii Tanzania, kifupi kama UHKKT, tulifanya kampeni ya miezi miwili ya kuhamasisha raia kusalimisha silaha haramu kwa hiari yao. Kazi hii tuliifanya kwa kujitolea, ikiwa ni ombi tulilopokea kutoka kwa jeshi la polisi, na tulifanikiwa kuzunguka kwenye mikoa minne ya Tanzania ambayo ni Dar es Salaam, Pwani, Mbeya na Kilimanjaro. Katika mizunguko yote hiyo tulijitolea kwa kutumia gharama zetu za mfukoni, maana hatukuwa na mdhamini yoyote, na tulifanya hivyo kwa dhati kwa sababu ya mapenzi tulionayo kwa nchi yetu, na tunamshukuru Mungu, mafanikio yalikuwa makubwa sana, maana idadi ya silaha haramu zilizopatikana na kuteketezwa zilikuwa silaha 6208. Kama tuliweza kushirikiana na jeshi la polisi na kufanya haya kwa kujinyima, naamini tunaweza kufanya makubwa zaidi ya haya kwa kushirikiana na wizara pamoja na taasisi mbalimbali endapo tukipata udhamini wa kutosha. Kwa mfano, katika kipindi hichi ambacho dunia inapambana na changamoto ya ajira, ambapo vijana wanamaliza vyuo na kungojea ajira serikalini, huu ni wakati muhimu ambao tunapaswa kuwaelimisha vijana kujiajiri ili kupunguza kundi la watu ambao wako mtaani wakiilaumu serikali, na mwisho wa siku Kuchukuliwa na wimbi la maadui wa nchi na kuanza kufanya vitendo vya kuashiria uvunjifu wa amani. Kutokana na hili, Mheshimiwa, na kuomba ulipokee hili na utusaidie kufikisha salamu zetu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mimi na timu yangu bado tunaiamini serikali yake na tuna nia kubwa ya kumsaidia kazi kupitia uhamasishaji wetu. Asiishie kutukumbuka, atudhamini hela ili tufanye kazi kwa urahisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka jana tarehe 16 Desemba mwaka 2022, mimi na timu yangu tulizindua kampeni ya kizalendo yenye kauli mbiu inayosema ni wajibu wetu kuitunza amani ya taifa letu. Katika uzinduzi huu, jeshi la polisi mkoa wa Dar es Salaam walionyesha ushirikiano mkubwa, lakini baada ya kuzindua kampeni hii hakuna kilichoendelea kwa sababu za kiuchumi, na tulipojaribu kuendelea mbele tukajikuta tunaingia kwenye madeni makubwa. Hivyo basi tunaiomba serikali pamoja na viongozi wa serikali mlio wazalendo mtusaidie kutimiza ndoto hizi. Katika kampeni hii lengo kubwa lilikuwa ni kuzunguka katika mikoa 31 ya Tanzania bara na visiwani ili kuhamasisha raia kutunza amani ya nchi, kujiepusha na makundi mabaya, kutoa elimu ya kujiajiri badala ya kungojea kuajiriwa, kutoa elimu ya lishe bora, chakula tiba. Hapa naomba nikazie kidogo, lishe bora na chakula tiba. Saizi kuna maradhi ambayo ukiangalia hayo maradhi yanatokana na watu kutokujua aina ya nini vyakula. Ukipita barabarani, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna wamama wanauza miogo mibichi na karanga. Ile ni ujumbe kwamba wanaume wengi wana matatizo, na matatizo yanatokana kwa sababu hawali vyakula vya kueleweka, wanakula chipsi tu. Kwa tuna haja pia kutoa hata elimu hiyo ili kuokoa ndoa za watu. Naomba makofi tafadhali. Bajeti yetu ilikuwa ni shilingi milioni 700 ambayo ingeweza kutufanikisha, lakini kwa kukosa hii tulijikuta tunakaa tu mpaka tumefukuzwa ofisini na tumenyang'anywa hadi vyombo vya ofisi. Kwa tunaomba sana msaada kutoka kwenu serikalini. Hii ni ziara ambayo ingefanyika katika makanisa mbalimbali, mitaani, viwanjani na katika maeneo ambayo umaskini umekithiri kiasi kwamba uhalifu umegeuka kuwa matumaini ya watu, ambapo katika maeneo hayo tungefika na kula chakula pamoja nao, kisha tukaimba na kuongea nao ili kupanda mbegu njema ndani yao itakaowapa matumaini mapya. Mheshimiwa mgeni rasmi, mipango hii bado ipo ingawa iko kwenye makaratasi. Tunahitaji udhamini wa pesa ili tuingie katika utekelezaji. Hii ndio sababu kuu ya kuzindua albamu hii, ambapo nitatatua ninahitaji uwezeshwaji wa hali na mali ili kupata mtaji wa kutimiza ndoto yangu hii ya kuzunguka mikoa yote ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo la mwisho, ninakuomba wewe uwe mmoja kati ya walezi na washauri wa harakati hizi ambazo kwa sasa nitazifanya kwa kushirikiana na vijana wenzangu, wanamuziki wa gospel hip hop pamoja na wachungaji wazalendo ambao bado wana nguvu na pia wana mapenzi makubwa sana ndani ya nchi yao. Mungu akubariki sana na kushukuru kwa kunisikiliza. Asante.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Basi muda huu anaenda kukabidhi risala kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Anaenda kuikabidhi risala kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Tunaomba meza kuu pale tuweze kusimama. Na atakapokuwa ameikabidhi hiyo risala, tutarudi sasa tuimbe wimbo wa mapito ya mtumishi, mapito ya mchungaji, alafu mgeni rasmi tutamkaribisha aweze kuijibu risala.
Ewa.
Watu wa jambo la kwanza wanawazia sadaka bila kufikiria changamoto nazopata na kanisa nalochunga kwa mihunda, nami bado naishi kwenye nyumba ya kupanga. Watoto wangu wapo za kayumba, na nikikosa chakula inanibidi kufunga. Wapo kana kuniona mjinga, wanadiriki kusema maisha yameni. Napiga moyo konde ndani ya Yesu songa, nalisakata sebene nazindonga, mala napata kutoka ofisi ya kata, watu wanalala kanisa eti anawabugudhi wao wamekuwa, wakati nyuma ya pili kuna baa inakesha, ukima lingine linazuka, mtu unayemwamini amelimega kanisa. Toka na kondoo wanono watoa zaka, wamebaki nguvu mali wana maza. Usilie pasta, usilie pasta, jipe moyo yata usilie baba, usilie pasta, nyamaza, usilie pasta, jipe moyo yatapita. Usilie pasta. Nilianza kuchunga kanisa hili katika dhiki, tena kwa kuongoza ibada chini ya mti. Mungu ametubariki kupata jengo na kununua vyombo vya mziki. Waumini wameongezeka, mapato yamepanda kiasi, ndo askofu anarudisha makao liwe shemasi. Sio rahisi kustahimili kama una moyo mwepesi, ukikosa unyenyekevu kwenye sadaka hali si utapata 10,000 ya watu 200. Cha ajabu ukialika aje kuhubiri tayari wakombe watu wabaki na deni. Unajiuliza wanipendi hawa wani baki kama siri moyoni. Wengine wanakuja kwa gia ya kusapoti, nyuma wameficha ajenda ya kuvulia sketi. Ndio panapohitajika utaua na kuridhika, vinginevyo nyamaza. Usilie pasta, usilie pasta, yatapita. Usilie pasta, usilie pasta, nyamaza, usilie pasta, jipe moyo ya usilie pasta.
Pasta analia kizi, yani anataka kujinyonga yani.
Nyamaza, usilie pasta. Pasta. Jipe moyo ya pita. Usilie pasta.
Usilie pasta. Usilie pasta.
Ndiye Pastor.
Aha. Usilie pasta.
Ndiye Pastor.
Hey, usilie. Kumbe na mimi naweza kuchana. Piga makofi kwa ajili ya Mungu Bashando. Ongeza makofi kwake. Ongeza makofi kwake. Asante sana mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Una la kusema mtawala? MC mtawala.
Kwa kukomboa tu wakati pengine naomba nichukue nafasi hii sasa nimuombe mgeni wetu wa rasmi hii leo tupe majibu na tusalimie pia.
Ndio.
Karibu sana, tumpige kofi wakati anapanda.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Tumaini letu tunasema Kristo. Salamu alaikum. Asanteni sana. Kwanza awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu.
aliyetupa kibali leo hii wote kuweza kufika mahali hapa. Kama alivyosema mwenyeji wetu, wengi wameshindwa kufika kwa sababu ya hali ya hewa, lakini ninyi Mungu amewagusa na kuja kushiriki pamoja kwenye tukio hili. Naomba kwanza niongee kwangu kabla sijaongea mgeni rasmi. Nimefarijika sana kusema kweli. Bahati nzuri au mbaya, huwa najaribu kufuatilia kidogo mitandao. Ni mpenzi sana wa nyimbo za Injili. Huwa nikisikia hizi hip hop zinachangamsha sana, na kusema kweli zinagusa vijana sana zaidi. Wazee kidogo wa umri wangu kidogo watu tunaona kama tabu, lakini kwa sababu ya kufuatilia mitandao huwa naona najisikia amani sana. Mtume huwa nakufuatilia kidogo kidogo, na huo wimbo mimi nimeusikia hata kabla ya leo, huu wa mchungaji Usilie Pastor. Usilie Pastor. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwanza kwa kupata nafasi hii. Ingawaje haikuwa ya kwangu, lakini Mungu ameipenda kwamba niwepo mimi leo, kwa sababu Mheshimiwa Waziri amepambana sana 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 kuweza kufika. Nilikwambia amebadilisha tiketi mara mbili. Ilikuwa aje asubuhi akabadilisha, ikaonekana kwamba itabidi apande ndege ya saa 9. Alipoiangalia saa 9 akahisi saa 9 anaweza akachelewa. Akanipa taarifa kwamba sasa inabidi kijana wangu ukaniwakilishe kule, kwa sababu siamini kama tutamaliza mapema na hiyo saa 9. Ikafika kweli mpaka saa 8 wako kwenye kikao, ikabidi aconfirm kwamba sasa bwana, sina namna nyingine, ikabidi acancel ile tiketi. Kwa hiyo akaniambia natafuta tiketi either ya jioni saa kuna ndege ya saa 1 pale asubuhi jioni, au aje na ya saa 2:30 kesho. Kwa hiyo kati ya hizo mbili sijajua ipi atapanda, lakini atakuja hiyo kesho, pengine anaweza kupata nafasi ya kuja kukuona Mheshimiwa Mitume. Sasa niseme ambayo Mheshimiwa Waziri amenituma kabla sijaingia kwenye risala. Mheshimiwa Waziri amenituma yafuatayo. Kwanza amenituma kusema kijana wake Mtume anakuheshimu sana. Ameniambia nimwambie hivyo tu kwamba anakuheshimu, anakupenda, anakuthamini vya kutosha. Ndio hicho alichoniambia. Na aliniambia huko uliko, nilimwambia nilikuwa Kisarawe. Wakati ananipigia ile mida ya saa 8 kasoro, niko Kisarawe. Akaniambia huko unafanya nini? Nikamwambia nina shughuli fulani lakini nakusikiliza. Akaniambia kwa sababu hiyo nenda. Na mimi nikasema naenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Mtume Martin Bashando anakuheshimu sana waziri, na anakupenda sana. Lakini sio wewe tu, anawapenda wana hip hop wote. Injili hip hop anawapenda sana, lakini pia anawapenda waumini pia, kwa sababu pengine inawezekana Bashando inawezekana aliomba pia kibali kutoka kwenu kwamba je, anaweza akafaa kumwalika. Kwa hiyo alihisi hivyo, kwa hiyo akaona kwamba pia amempa thamani. Kwa hiyo kwa kumpa thamani hiyo pia anawashukuru sana na anazidi pia kuwaombea, na anaomba pia endeleeni kumwombea ili aweze kutimiza lile ambalo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan amemtuma kulitimiza katika utumishi wa umma. Katika kunituma kwake ameniambia yafuatayo. Moja, yeye ofisi yake inashughulikia mambo ya utumishi wa umma Tanzania na utawala bora.
Utawala bora maana yake tunaongelea watu. Utumishi tunaongelea watu. Na watu hawa wana mambo mengi. Wako katika sekta mbalimbali, wengine mainjinia, wengine madaktari, wengine wana fani mbalimbali tofauti kabisa. Lakini wote hawa wanakuja kukutana bila ninyi hawawezi kufanya kazi vizuri. Hakutakuwa na maadili katika shughuli za kiserikali, hatakuwa na maadili katika kutimiza majukumu yao. Kwa hiyo anaamini kwamba uwepo wa maombi yenu kupitia nyimbo, kupitia mahubiri na kupitia njia zozote zile ndicho kinachowafanya watumishi wa umma leo hii waendelee kufanya kazi na nchi kuwa na utulivu. Niseme ukweli wa Mungu, bila maombi hatuwezi kwenda. Hii nchi kuna watu ambao kwa kweli hawaiombei mema, lakini kupitia maombi yenu, huenda mnayaleta kwa nyimbo, tena hizi ambazo zinawagusa wale ambao wanaweza wakaleta fujo kwenye nchi, kwa sababu umri wangu nitaleta fujo wapi? Sina nguvu saizi. Na miaka kama 50 na ngapi huko, nakaribia kustaafu. Leo hii nitaleta fujo, nitaweza wapi? Lakini umri wa vijana ndio umri ambao unaweza kufanya chochote. Na mimi wakati nasoma, nimesoma soma kidogo hivi, ni mwalimu, nimesoma ualimu, kwa hiyo saikolojia kidogo kwa mbali inakuja. Niliwahi kuambiwa hivi, kijana haogopi vurugu, haogopi kupigana, haogopi kugombana, haogopi hata siku hii. Na hata wazazi hivyo hivyo. Usifikiri kijana wako yule aliyoko nyumbani anakuogopa kufanya fujo, haogopi hata kidogo. Anachokiogopa, kama atakuwa karibu na wewe ni rafiki yako, ataogopa kuvunja urafiki. Basi. Basi. Kwamba baba yangu ni rafiki yangu, naogopa kuvunja urafiki. Lakini ukimkoromea akajua kwamba huyu sio rafiki yangu, wala hakuogopi. Hakuogopi. Kwa hilo naomba tulijue wote kwamba vijana hawaogopi kufanya vurugu, na kwa sababu miili yao ina nguvu wanaweza. Ukitaka kuamini, angalia bodaboda anaoendesha bodaboda, anaweza katisha mbele ya gari, yani haogopi, kwa sababu ule mwili, yani akijiangalia anajiona anaweza. Kwa hiyo kupitia mahubiri haya amenituma kuwaambia, anaomba muendelee kutuombea, kuliombea taifa, kuombea vijana. Na kwa maana hiyo hip hop anatamani iendelee sana sana sana, kwa sababu ni nguzo ya taifa, inagusa nguzo ya taifa, inagusa vijana zaidi. Kwa hiyo amenituma niliseme kwenu, wewe pamoja na vijana wenzio mnaoendelea na hii injili kuendesha, mnaoendelea na mahubiri ya injili kupitia nyimbo za hip hop. Nami leo nimekuwa muumini mkubwa sana wa hip hop. Nilikuwa nasikiliza kwa makini sana zile nyimbo. Kama ulivyosema, ukimwona na rap usiposikiliza unaweza ukafikiri kweli muhuni, lakini kwenye maneno yale anayoyatamka ukiyasikiliza is very interesting, yanafurahisha sana. Kwa hiyo hilo la kwanza amenituma niseme, lakini lingine labda sasa nirudi sijui kwenye haya risala. Nikiri Mtume Bashando, risala yako imekaa vizuri sana. Ina mambo mengi mazuri, mambo mengi ambayo yanagusa moyo, mambo mengi ambayo yanagusa hisia, na mambo mengi ambayo yanagusa hata akili. Kwa hiyo nashindwa hata kusema nianzie wapi, ingawa amegusa sehemu zingine ambazo bahati nzuri hizi ziko chini pia ya waziri. Kwa mfano uliongelea habari ya rushwa kwenye mziki. Hii issue ya rushwa kwenye muziki nafikiri nitaifikisha vizuri tu. TAKUKURU iko chini pia ya mheshimiwa waziri. Kwa hiyo nayo nitamfikishia kama lilivyo, na bahati nzuri risala umenipa mimi nimeisoma na mimi naibeba kama ilivyo, naifikisha kwanza kama ilivyo, Nitamwachia siku moja, alafu mwisho wa siku na yale uliyokuwa unachomekea nitayasema kwake. Na bahati nzuri sana hii inafika kesho, kwa sababu kesho tunakutana naye pamoja na hili, lakini pia nilikuwa na appointment naye ya kukutana naye. Kwa hiyo hili limefika kama lilivyo. Umesema ikiwezekana hawa TAKUKURU sasa nao waimbe ili wajue ile rushwa inatokea wapi kwa upande wa nyimbo huku, waweze kusaidia zaidi. Kwa hiyo nafikiri nalo tutalifikisha waone yeye atafanyaje. Lakini ishu kubwa hapa sio kwamba waimbe, ila wafuatilie vizuri. Nafikiri ndio ishu kubwa pale, kwamba wafuatilie vizuri ili hizi nyimbo ziweze kupata ile hadhi yake, zisibiwe ibiwe, rushwa mbalimbali zinaendelea hapo, na pengine kuna rushwa zaidi ya hapo. Lakini pia lingine uliloongelea, haya mengine ni ya kufikisha. Hili lingine nimemwandikia message hapa hajanijibu, ili ombi ambalo umeliweka mwisho kabisa nitamani nilisemee. Hili ambalo umelisema alikuwa hajajibu bado, lakini nitamfikishia hii ombi la kuwa mlezi, nitamfikishia aone analifanyiaje. Hili la uzinduzi, hili lengo la uzinduzi ni uhitaji wa fedha ili uweze kupita mikoa yote kama ambavyo umepanga. Ninaamini Mheshimiwa Rais ni msikivu sana. Ninaamini Mheshimiwa Rais anajali sana mziki. Na ukifuatilia vizuri kuna wanamuziki wengi walikuwa kule. Nafikiri waliosahaulika ni hip hop yetu ya Injili. Wale wengine wanaenda, si ndio eh? Kwa hiyo nafikiri ni kwenda tuenda kulichomekea tuone linakaaje ili walau hili nalo liweze kufika kama lilivyo. Najua linaweza kuwa na ugumu mahali fulani hivi, lakini acha tulifikishe tuone tunatokaje hapo. Kwa sababu issue kubwa ni kutengeneza taifa ambalo lina umoja, taifa lenye nguvu, na nguvu ninayoongelea mimi hapa ni nguvu ya amani. Amani ipo, lakini tunahitaji nguvu ya amani itokayo ndani. Itokayo ndani. Kwa hiyo hilo niombe tu kwamba nitalifikisha, na mengine yote ambayo umeyasema kwenye risala humu yatafika kama yalivyo. Kwa sababu nilitega hapa aweze kuyajibu mengine moja kwa moja hapa, hasa hilo la udhamini la ulezi. Naliogopa kusema kwamba atakuwa mlezi wakati hajanijibu, lakini naamini kama ameshasema hayo niliyokuambia, naamini sidhani kama ulezi ni tatizo. Anaweza akawa mlezi wenu miongoni mwa walezi wenu. Baada ya kusema haya, basi mimi niseme baada ya kusema haya mengine mengi yaliyobaki humu nitafikisha kama yalivyo, lakini kikubwa hapa ni hili la kutafuta hela. Mwenzetu ametumia pesa nyingi sana, na ninaamini kwamba pengine hatuna namna, inabidi tufanye hivyo. Sasa sijui kama kuna nafasi nyingine nitapewa au ndio hii hii.
Ndio hiyo hiyo mtumishi.
Ndio hii hii.
Ndio hiyo hiyo.
Basi mimi kwa maelekezo aliyonipa waziri, yeye waziri amesema hivi, hebu kawahamasishe watu waweze kumchangia Mtume Bashando aweze kusonga mbele na shughuli zake. Shughuli bila watu ni ngumu kwenda. Lazima tushikane mikono, lazima tusogee mbele. Kwa hiyo akasema yeye anaanza kwa kufungua, kwa kwa kutoa ahadi na kulipa hapo hapo milioni 1. Kwa hiyo yeye ametoa milioni 1 na alinitumia kwenye simu, na mimi nikaenda nikaipitia, nimeibeba ninayo.
Asante sana, piga makofi kwa ajili ya Mheshimiwa Waziri. Asante sana.
Yeah.
Mheshimiwa Waziri yeye ametoa milioni 1 na mwakilishi wa waziri, na wewe unatoa shilingi ngapi?
Pengine MC, kabla zoezi hilo alijaendelea kuelekea kwenye swala zima la fedha, nilitamani atusaidie kufanya uzinduzi wa flash hizo ambazo ziko hapa mbele, alafu tutaelekea kwenye masuala mazima ya fedha. Yule aliyeandaliwa kwa ajili ya flash hizo atazileta kwa mgeni rasmi na
Namwomba mtumishi wa Mungu Mtume Bashando uje mwenyewe.
viongozi wa kiroho. Kuna binti mzuri anaweza akapanda mpaka hapo juu. Viongozi wa kiroho mtatamka neno hapo, alafu mgeni rasmi atafungua, kisha tutaendelea na zoezi zima la
Karibuni, karibuni meza kuu, karibuni wote tuje hapa juu. Karibuni.
watumishi wa Mungu.
Karibuni pale watumishi wa Mungu wote, karibuni tuje hapa juu.
Basi niko tayari kuzindua.
Iko hapa mtumishi, ngoja waje hao ili tupate picha nzuri zaidi.
Tutaomba, tutatamka maneno. Watumishi wa Mungu wako hapa, ndo hao wanapanda, zoezi zima litafanyika hapo.
Mbasha, sijakuona, ni mwinjilisti wa kimataifa.
Mwinjilisti Mbasha tafadhali.
Pastor Rungu la Yesu, sijakuona.
Pastor Peter.
Waimbaji wa nyimbo za Injili, wana hip hop na waomba hapa. Nyinyi ni watumishi wakubwa sana wa Mungu. Karibuni. Tuko kwenye zoezi la kumsapoti sasa mtumishi wa Mungu.
Sasa ni uzinduzi rasmi, ni wakati wa kutamka fresh hizi ziende mbali zaidi, zikahudumie watu, huku mgeni wetu wa heshima akiwa anatufungulia namna hiyo taratibu. Alafu
Kabla hajafungua mtawala, ninaomba mzee wa kwa neema usogee hapa mbele baba pamoja na mama. Mchungaji Mwakibinga pia naomba usogee hapa. Bashando naomba ushike hiyo nani, kama unaweza kupiga magoti kwa kumheshimu Mungu, watumishi wa Mungu waweke mikono sasa juu yako, alafu zitaenda kuzinduliwa. Karibu. Karibuni watumishi wa Mungu.
ya sasa ni zoezi zima la uzinduzi rasmi. Watumishi wa Mungu wako hapa, watatamka maneno ya uzima. Pastor Caesar, Mama Caesar yuko hapo na watumishi wengine mbalimbali. Karibuni watumishi wa Mungu.
Tuombe kwa pamoja. Baba uliye mbinguni, mwamba mwokozi wa yote, mfalme mfariji wa kweli, Simba wa Yuda, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, twamleta mbele zako mtumishi wako, mwana wako Martin Shaboka Bashando, ambaye siku ya leo kama ilivyopendeza mbele zako amefanya uzinduzi wa albamu yake ya Mapito ya Mchungaji. Na hakika albamu hii si kwa akili zake wala fikra zake, bali ni kwa msukumo wa Roho Mtakatifu, kama alivyosema ya kwamba baada ya kufanya maombi ya siku kadhaa akapata msukumo wa kuzindua na kufanya nyimbo aliyofanya. Mungu wa majeshi, mwamba mwokozi wa yote, naomba kupitia albamu hii ukaifungue Tanzania, ukafungue Tanzania, ukaifungue Tanzania, vijana wa Tanzania, wa baba wa Tanzania, wa mama wa Tanzania, na kila rika na kila kada za watu zikafunguliwe. Mweza wa yote, wewe ndiye mtoaji, ukafungue malango, ukafungue malango ya ushindi na ustawi na mafanikio makubwa, hata serikali ikasadiki bidii zake na kutoa heshima kuu kwa kila anachokifanya kwa manufaa ya taifa la Tanzania. Ukaonekanike sio tu Tanzania bali Afrika Mashariki ya Kati na Afrika nzima ikatambue kazi ya mtumishi wako Martin Shaboka Bashando. Yawe Mwokozi wa yote, tunaweka mikono hii juu yake tukiamini kwamba sasa unaenda kutenda na kufanya mabadiliko makubwa na kuweka alama ya ushindi katika maisha yake na huduma kuanzia sasa na hata milele. Ni katika jina la Baba na la Mwana na tunazindua albamu hii tukasema amen.
Naam, sasa mgeni rasmi taratibu namna hiyo unaifungua. Anafungua namna hiyo, namna hiyo. Anafungua taratibu namna hiyo.
Yes.
Wakina mama kama vigelegele mnauza, mtuambie basi ni shilingi ngapi? Inafunguliwa namna hiyo taratibu. Namna hiyo.
Asante. Inazinduliwa, inainuliwa namna hiyo juu kabisa.
Sasa
Asante. Asante sana. Tunaomba sasa uchukue moja katika hizo hapo.
Uchukue moja katika hizo hapo, utamke neno la uzinduzi.
Kwenda kukabidhiwa na 10 huku chini kusanyiko likiongozwa.
Ehe. Utamke neno la uzinduzi kwamba unaizindua albamu ya Mapito ya Mchungaji. Karibu mgeni rasmi.
Naizindua album ya Mapito ya Mchungaji leo tarehe 4 mwezi wa 11 2013.
Piga makofi kwa ajili yake. Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu. Basi kabla hatujaenda kuiuza hiyo album, tunaomba zile milioni 1 ambazo ulisema zimetoka kwa Mheshimiwa Waziri tuzipate kwanza, alafu sasa tuanze kuuza.
Hiyo taratibu anazama mfukoni pale, top pale anapokea kwake Bashando pale. Milioni 1 inapokelewa pale. Bashando anatabasamu pale.
Asante sana. Wakati huo sasa Bashando, mtumishi wa Mungu, tume naomba uweze neno fupi sana la shukrani ili tuendelee na uimbaji.
Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Ame ame.
Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Ame ame.
Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Ame ame.
Imba namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru. Ame ame.
Namshukuru Yesu, haleluya, namshukuru Yesu, ame ame.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru. Ame ame.
Weka mkono namna hii, shangilia Yesu pale ulipo. Haleluya, namshukuru Yesu, ame ame.
Namshukuru Mungu.
Haleluya, namshukuru.
Ame ame.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaketi hapo na nashindwa nianzie wapi na niishie wapi, lakini kwanza nikushukuru wewe kwa kuja. Mahudhurio yamekuwa makubwa sana. Amen. Nimewahi kuchunga kanisa kijijini kwa muda wa miaka 2. Kanisa pia ndiye alikuwa mweka hazina wangu, simama shemeji yangu mkono. Kwa muda wa miaka 2 unachunga watu 7. Kwa hii kwangu ni kubwa mno, kwa sababu nimeshachunga watu wachache hawana hela. Mbasha ulikuja kunitembelea, unakumbuka? Mungu akubariki sana. Namshukuru sana Mungu kwa ajili yenu kuja. Amen. Mgeni rasmi, nakushukuru sana kwa kuweza kuja, lakini nimeona una uwezo mkubwa sana wa kisaikolojia wa kucommunicate na vijana. Na mimi nikishagundua potential ndani ya mtu wanamng'ang'ania. Na kwa bahati nzuri namba yako ninayo. Hivyo hiyo namba sintaiacha, nitakutafuta na tutashirikiana kwa mengi. Na tutakuwa na historia kwamba tulikutana ukiwa mkuu wa chuo cha utumishi wa umma na kipindi hicho utakuwa. Amen. Siongei hili kwa kufurahisha nini, ni kitu ambacho Sikia ndani yangu ananionyesha. Na kushukuru kwa sapoti yako ya fedha. Eka shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Waziri Simbachawene, kama sema ananiamini na ananipenda, muamini na mpenda. Na umpe siri moja, simpendi kwa sababu ni waziri, kwa sababu wako mawaziri ambao na access ya kuwa karibu nao, na nampenda kwa sababu ni waziri genius, ana akili, ana akili nyingi. Haleluya. Mwambie Bashando anasema una akili. Namshukuru sana kwa support yake. Itatupunguzia mzigo mabegani. Yaani hapa nilikuwa naangalia baada ya kiondoka nyie, sijui nipitie kona gani, kwa sababu kuna watu wananiangalia hapa na nina madeni yao, lakini mtanisaidia kupunguza. Wabariki sana. Lakini pia wa neema na kushukuru sana. Kadi yako nimeiona kwenye simu. Muamala umesoma. Alisema yeye hasemi ila anajua, ameituma simkwaze na mimi,
Hai.
ila muamala nimeuona.
Bariki.
Lakini ni shukrani za dhati kwa shukrani kubwa sana kwa Arise and Shine Mtume Posa. Huyu miongoni mwa binadamu wa ajabu ambao nadhani Mwamposa naye yumo. Wakati napata maono ya kuanzisha hili kufanya uzinduzi huu, nilifikiria naenda wapi, ikabidi tafute mtumishi Mwamposa, nikamwambia nataka kufanya ABCD. Akaniambia taratibu tu basi nitafute Jumamosi. Mosi nikamtafuta, akaambia utawasiliana na Pastor Mwakibinga. Vile nimekaa support yake, nikashangaa milioni 5 imeingia kwenye simu ta. Huyo mtu aliyeokoka unamuona kwenye uchumi anaweza kusapoti vipi? Kuna mwingine haleluya utachomwa moto ili hatari.
Tunaomba nyimbo hiyo.
Ameokoka kwenye kuwahukumu wengine, lakini kwenye kusapoti hapo hajakombolewa. Milioni 5. Bwana asifiwe. Sijakaa vizuri nyingine. Amen. Kwa sapoti ya Mungu Bulldozer Mwamposa kwa niaba ya Arise and Shine ni kubwa. Lakini katika kutoa ahadi, mwakilishi wake Mwakibinga amesema Arise and Shine milioni 2. Ingekuwa mwingine akasema sasa sisi tulishatoa. Sasa umeshatoa, si imeshatumika, toa tena. Amen. Hela ikaagi. Kwa ninamshukuru sana mtumishi wa Mungu Mwamposa kwa moyo wake. Mfikishie salamu zangu, ninamheshimu na nampenda sana. Na yeye ndo alinishauri, bwana, haya mambo yako ya mitume mitume haya unatafuta adui na watu. Fanya umeita huduma, rudi kwa huduma. Na namwahidi ni huko hautaniona tena. Amen. Kwenye makundi sijui mitume wanakusanyika sijui nini umoja. Yaani mimi na umri huu niwe mwenyekiti wa mitume, unajua najizeesha kabla ya wakati. Amen. Natakiwa niwe mfanyabiashara, mkurugenzi, nabii mwenye yake, mwenye hela zake, mwenyekiti. Na nimekataa, ila namshukuru, ulikuwa ni ukombozi wa fikra amenipatia. Na ndio maana leo unaona tumeandaa kitu kikubwa kama hichi. Haleluya. Tumeweka arrangement nzuri kama hii. Lakini nimshukuru sana mtumishi wa Mungu Maniwota. Naomba uje hapa mbele ndugu yangu. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Kama una event yako unataka iwe nzuri, Iwe ya maana, mtafute huyu ndugu aorganize vitu kwa ajili yako. Vyote unavyoviona humu, arrangement zote ambazo unaziona humu ndani, aliyezitengeneza ni Manwater. Na kuna wakati hela ilikuwa inaisha, anatumia hela yake ya mfukoni. Ila nitakurudishia, usifikirie nime Karibu kwanza.
Asante. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nadhani wengi wananifahamu. Naitwa Man Water, Man Maji, kutoka Combination Sound, Kombinenga. Yeah. Kiukweli wote ni ndugu zangu, na kama alivyosema Zangina hapo, kwa majina ambayo tulikuwa tukifanya hizi harakati, bahati nzuri tu nilivutwa tu na mambo mengine ya kiutafutaji, lakini miongoni mwa waasisi wa gospel hip hop wengi wanafahamu, na katika nafasi ambazo nimepita pita bado nilikuwa siwezi kuiacha, nimetumika kuisupport. Wakati ule nilikuwa natumia jina kama wengi wanakumbuka, kwa natumia Against Devil. Against Devil ndio mimi mwenyewe. Nilikuwa na jamaa yangu mmoja anaitwa Moze, yeye alikuwa ananiwakilisha wakati mimi niko busy. Umeona? Kwa hivyo nimeendelea kusapoti hata kuwa rekodi wakina Rungu, wakina Bashando, na huwa nikikutana nao sina kiwango cha kuwaambia kwamba tuchangie vipi utakachoweza, kwa sababu nataka vitu viende. Na nashukuru mpaka kufikia hivi. Huyu alinipigia simu moja tu, simu moja tu, tena usiku, usiku wa manane. Kiukweli niliitii, na baada ya kuwa karibu naye nikakuta kuna vitu vingi sana vijui katika kuarrange vitu. Kwa hivyo nikasema hebu niachie, na ni kikweli anachokiongea hichi ni ukweli, wala hatungi. Mpaka kufikia time natumia pesa yangu, lakini ili vitu viende. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote. Kuna kitu kimoja, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Opa, yeye alikuwepo katika kufanya decoration simple hii. Huyu alinifundisha kitu kimoja. Kuna kitu kinaitwa mtaji watu, sio pesa. Mi bwana nina mtaji watu. Simu moja alionipigia huyu, na mimi kila sehemu niliyopiga ni simu moja, hivi vyote vikafika on time. Kwa nashukuru, tujifunze kwenye kuwekeza kwenye watu. Huo ndio mtaji mkubwa, achana na pesa. Pesa inaweza ukawa nayo, lakini watu wasiweze kukusaidia. Uone kama pesa inaweza ikaleta viti, pesa ikabeba speaker, au hiyo haiwezekani. Kwa hiyo tujifunze kupitia hili, na najua mna hekima nyingi watumishi, hili pia hata kwenye kuhudumu kwa katika makanisa hilo linazingatiwa. Watu ni muhimu sana. Asante.
Amina, huyo ni Manwater. Nimshukuru Rungu la Yesu. Mungu akubariki sana. Wewe ni mwanaharakati nayetambua sana mchango wako wa harakati. Mwaka 2013 huyu mtumishi Mungu alinipa tuzo kipindi nimekatia tamaa muziki. Ile tuzo ikainua moyo wangu, nikarudi tena kwenye muziki, na akanishika mkono kwa sababu nilikuwa na stress hadi unaweza ukavaa nguo imechanika na haujui. Alafu kuna wakati mwingine kwenye mapito viatu vinaweza vikachanikia njiani, yani kwa kukuaibisha tu, vikiona watu ndio vinachanika. Sasa nilikutana na Bwana Rungu la Yesu kwa wakati huo, akanishika mkono, ukanipa hadi suti, na ikumbuka ile suti, nikawa nalala nyumbani kwenu. Una mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu. Peter Barnes, wakati nakutana naye anafanya kazi East Africa, mimi nimechoka, tunaenda kula nyumbani kwao. Leo Mungu amemuondoa kazini, ni mchungaji pale Dodoma. Miongoni mwa wanaharakati ambao nasema wameanza kwenye hip hop na sasa ni watumishi wa Mungu ni pamoja na Apostle Peter Barnes. Na washukuru wote. Mzee wa neema, umenipa media, umegharimikia kila kitu, umenipa media. Mungu akubariki sana kwa moyo wako.
Nakupenda na atashirikiana na wewe kwenye hali zote. Lakini nimshukuru MC Mtawala. Mimi na kitu kimoja, nikiwa sijui vitu anamtafuta anayejua anisaidie. Kuliko kung'ang'ania ukaharibu, ni bora utafute watu wenye ujuzi wa kusaidie. Nilimwambia utanisaidia kwa habari ya UMC, akaniambia haina shida, akanipa redio yake. Ana redio nzuri sana inaitwa Mtawala Radio, ni online radio, lakini ukienda pale hauishi kusikika Mwanalumango na Chanika, no, unaenda mpaka Marekani, yani una stream duniani kote. Mungu akubariki sana. Familia yangu, kaka yangu Nicholas, Mungu akubariki kwa kuniunga mkono, kwa kunisapoti, mitume na manabii wote. Wapo walioahidi watachanga. Amen. Nimemsahau mdogo wangu pale Frank Jamrak. Mungu akubariki sana. Huyu mchango wake alishatoa, msije mkamuuzia flash. Aisha alinipa 200,000 wakati nimekwama. Nyimbo zangu anazo WhatsApp zote, hana hata haja ya flash. Amen. Pastor Glory, umetoka Kibaha, umekuja hapa kunisapoti. Wengine wamesema mvua sijui nini. Mungu akubariki sana. Wacheza show wangu, Mungu awabariki na nawaahidi ushirikiano. Wakati mwingine mkiniita Arise and Shine kwenye mikutano yetu ile mikubwa mikubwa, nitakuwa nakuja na hawa vijana wanaocheza, sababu nimeona wanampenda Mungu na kipaji chao ni kucheza. Kwenye maisha haya ni kusaidiana, ni kubebana. Pastor John Nengala, Askofu John Nengala, ninakushukuru sana. Huyu naye ni mtumishi wa Mungu aliyetumika kunitia moyo sana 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 sana. Yaani mimi sinaga cha kusema sana, nimepitia kwenye mikono ya watu wengi mno. Watu wengi mno. Pastor Nengala amewahi kunilipia kodi na kaa chumba kimoja. Nimetoka kuimba kwake kanisani kwake Jumapili. Roho wa Bwana akamuonyesha kwamba huyu mtu anapita hana kodi. Wengine Roho wa Mungu anaonyeshaga dhambi tu. Wewe umezini wewe. Yaani kodi hawaoni.
Lakini kodi hazionekani. Huo nao ni wimbo. Tupate wimbo wa hiyo.
Unajua mtumishi ambaye Mungu anamuonyesha matatizo yako na anakuja kukuokoa kwenye tatizo, huyo ndio ana Mungu. Lakini akiona naona kama umevuta sigara hivi, jua kabisa ni mkuda tu, sio mtumishi.
Ya, tupate nyimbo ya Mkuda na tupate nyimbo ya Mkuda.
Mtumishi lazima aangalie uhitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
All in all, namshukuru sana mke wangu. Naomba msimama mke wangu.
Hebu mke wake simama tukuone.
Huyu ni binti mdogo mdogo, mweupe, mzuri, ana lipsi nzuri safi.
Tosha, tosha, tosha.
Yeah. Yaani nikimuona najisikia hata niseme alhamdulillah, ingawa mimi sio. Ananivumilia sana. Ananishauri kwa mengi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nilikuwa kichwa ngumu.
Unaonekana?
Nilikuwa kichwa ngumu kweli. Washapita hapa wanawake hadi wazee na wakashindwa kunibadilisha. Lakini kakibinti kadogo aka kamenibadilisha, nampenda Mungu saizi. Na uwezo wa kuomba, nina uwezo wa kuhubiri.
Hebu chapa makofi kwa ajili ya mke wa mtume. Amen.
Alafu kabla sijamuoa huyu, hata mheshimiwa alikuwa ananikwepa kwepa, alikuwa hataki kuwa karibu na mimi, lakini nilivyokaoa aka, hadi siku hizi mheshimiwa naye ananipigia simu. Jamani vijana wenzangu ambao hamjaoa, hebu oeni wanawake wenye bahati. Amen. Oeni wanawake wenye, yani ukiona uko na mtu, yani
Alafu wadogo wadogo.
Asante sana.
usiseme asante, leta mtakunyang'anya mic. Oa mwanamke ukiona umemkaribia alafu mambo yako yanaenda, huyo mng'ang'anie. Lakini tumekutana naye ndio unafukuzwa kazi, wewe kimbia hapo, Sodoma hapo. Timua, usigeuke nyuma. Haleluya. Kwa huyu mwanamke amenizalia watoto wazuri mheshimiwa. Alafu ananiombea. Na kitu cha, yani naomba ndio namalizia kushukuru hapo.
Aha.
Kitu cha mwisho kikubwa, nikiamka usiku mara nyingi, usiku wa manane, namkuta ananiombea.
Usiku wa manane.
Yaani anampenda Mungu ile naturally. Ananiombea.
Amen.
Na hata nikisahau hela kwenye suruali ya kifua, nakuja kusearch nakuta hela zimo, wengine anaondoka nazo.
Unazikuta.
Yani anasema Anasema ni mwili mmoja. Nishukuru bendi ya mtumishi wa Mungu huyu, na nimwombee kibali kwako Pastor Mwakibinga, mkiweza kushirikiana nao pia hawa kwenye mikutano ya Injili, wakaimba sifa wakishirikiana na kina Australia.
Ya, kwa kweli wako vizuri, wako vizuri sana.
Ni waimbaji wazuri sana na hawana tamaa ya pesa na sio wazinzi, nimewakagua kiroho, ni watu wanampenda Mungu.
Sana.
Basi ninawashukuru wote jamani, siwezi nikawataja mmoja mmoja.
Amen.
Ninawashukuru wote, Mungu awabariki, ninawapenda sana.
Amen.
Mwah.
Asante sana mtumishi wa Mungu.